Kufuatilisha ama kukuelekeza. Kulingana na Mhubiri wa kwanza amesema ya kwamba ametupea mwelekeo, yaani msaada wa Mkristo unatoka wapi, msaada wa aliyekoka ataupata wapi, na akatuelekeza kwa Mungu. Na mimi nataka nikupelekee kwa Mungu, utaenda kuupata wapi? Na nikatumia maneno yangu kueleza kusema ya kwamba tutaenda kuelewa kuhusu the freedom to go to the Most High, the freedom to go to the Most High. Na hii freedom nataka ujue ya kwamba kuna neno ingine ya Kiingereza inaeleza vizuri, inaitwa privilege. Na privilege ni ile kitu sio haki yako, bali ni neema tu kidogo ambayo umepewa, ni neema ulionekaniwa, ama pengine tungesema ni bahati ambayo tumepata. Na hii bahati ama hii privilege tulipata ilinunuliwa, na haikununuliwa kwa bei ya chini, ilipatikana kwa bei ilikuwa juu sana, ilikuwa gharama. Kuna mtu aligharamia, na ndio maana nasema ya kwamba it was expensive and again it costed. Na tukisema hivyo, nataka tuangalie mfano wa mtu ambaye nilikuwa namuwaza nyakati za Musa na hapo nyuma. Kuna sheria zilikuwa zimepeanwa ili mtu akaweze kununua huu uhuru baada ya kuwa amefanya dhambi na amefanya kosa kwa Mungu. Haikuwa tu rahisi, kwanza hata zaidi vile ilivyo sahihi, bali ilikuwa ngumu sana na ilikuwa tu stress. Wacha niseme kwa lugha ya leo, ilikuwa stress sana wakati mtu mmoja amekosea na anahitaji tena kuunganika na Mungu wake. Haikuwa rahisi. Na hii tutapata kwa Biblia kutoka kwa Leviticus 5:17. Nifungulie hapo. Inasema how sin was handled in the past. How sin was handled in the past. Na pale pale tutaweza kuona vile wanyama walikuwa wanatumika ili kuweza kutoa kosa la mtu ama kuosha dhambi ya mtu. Tafadhali niweke Leviticus 5:17. Inasema, if anyone sins and does what is forbidden in any of the Lord's commands, even though they do not know it, they are guilty and will be held responsible. Tafadhali songa mbele kidogo. They are to bring to the priest as a guilt offering a ram from the flock, one without defect, and of the proper value. Of the proper value. In this way, the priest will make atonement for them for the wrong they have committed unintentionally, and they will be forgiven. Praise God. Hailikuwa lazima utafute mnyama, na huyu mnyama hakuwa mnyama tu, bali alikuwa mnyama aliye na proper value, kama vile Biblia inaita. Yaani ni wa bei ghali, ni wa bei iko juu. Sio mnyama tu utaokota pale chini, sio mnyama utaokota popote pale, bali utamtafuta. Si hujui mahali alikuwa anatolewa, utaenda kumnunua kwa jirani maana wakwako wamekonda ama ni aje, bali umlete kondoo aliye na bei ya juu, ndio dhambi zako ziweze kusamewa. Na kwa hili haikuwa peke yako, vile unaenda saa hii peke yako, ilikuwa uende kwa priest ndiye atakuelekeza. Kwa hivyo kutakuwa kuangalia hiyo sadaka kama itakubalika. Je, priest ataikubali ama ataikubali? Ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi. Na pale ndipo ilikuwa inafanyiwa kama dhabihu, ndio ukaweze kusafishwa na ukubalike mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo dhambi ukifanya ilikuwa na hiyo gharama, na ilikuwa na gharama ya juu sana. Na shindwa mahali pale palikuwa maskini, waliweza kuitoa wapi? Maana wanahitaji kukaribia kwa Mungu. Waliweza kutoa wapi hao wanyama kama kweli hawakuwa nao kwa nyumba zao? Namba 2, narudi najiuliza swali, palikuwa na watu wa rika kama vile tuko na youth, pengine ukiwauliza hawana mbuzi, hawana ng'ombe, waliweza kutoa wapi hii sadaka ambayo ilihitajika? Na injatofautishwa ni tajiri ni maskini, injatofautishwa ni mtoto ama ni mtu mkubwa, bali ilikuwa lazima na kila mtu afuate hiyo law ya kwamba ataleta mnyama ndio aweze kusamehewa dhambi zake. Bwana asifiwe. And now that is how it was hard for one to be forgiven during those times. And with this, nikaendelea kuangalia, nikaona pia haukuwa peke yako, palikuwa na priest mbele yako, ndio ukaweze, alikuwa kama muombezi na mwelekezi, ndio ukaweze kupata uhuru wako. Bwana asifiwe. And now, how did the freedom came to be? How did the freedom came to be? Ilikuwaje sasa Na uhuru ambao tunasoma, ambao tunautaja. Naomba unifungulie Mark 15:38. Fungua Mark 15:38 ili tukaweze kujua vile huu uhuru ulipatikana na ulikuwaje, ndio tukaacha kutafuta mnyama ili akaweze kutolewa kama damu. Hapa tunaambiwa the curtain of the temple was torn in two from top to bottom. Bwana asifiwe. Huu ni wakati ambao Yesu Kristo alisulubiwa, ambaye mnamjua alitolewa kama Mungu alimtoa mwanae wa pekee ili damu yake iwe msaada kwetu, iwe ya ukombozi. Baada ya mnyama sasa, mnyama damu yake ikawa haina dhamana tena na haina maana tena, na tena hakuna maana ya priest mbele yetu, bali ni sisi wenyewe tukakanyangia mbele na miguu yetu kuelekea mahali patakatifu. Maana sasa kuna damu ya Yesu Kristo ambayo inapatikana baada ya the curtain of the temple being torn into two. Wakati ule wa Kristo pale mbele hapakuwa na uhuru wa mtu yoyote kukanyanga, na palikuwa pamezuiliwa, na ndio hiyo curtain inatajwa. Ilikuwa ni priest peke yake, na hakuingia ovyo ovyo, aliingia na kamba kwa mguu. Kwa wasomi wa Old Testament, aliingia na kamba kwa mguu. Kwa nini? Palikuwa patakatifu sana, na yeyote anaingia pale akiwa na dhambi, pengine akiona ametakasika, lakini bado amebaki na dhambi, maana Mungu huangalia ndani. Aliweza kufa, na akifa mtajuaje? Na hakuna mtu anaweza ingia. Mtatingisa hiyo kamba msikie kama huyu mtu angali hai, na kama yuko mnafuta mzigo wenu mnaenda kuzika, na kama angali basi mnamngojea na glory be to God. Lakini sasa hii cloth ama this the curtain now it was torn, ikapasuka katikati, na ile madhabahu ikabaki kuwa wazi. Kwa nini ilibaki wazi? Na kitu kikiwa wazi, kila mtu anaona ndani, kila mtu ana uhuru wa kuona, si ni kweli? Aha. Na sasa ikiwa hivyo, basi hata wewe una uhuru wa kujikanyangia na kukanyanga hapa mbele, the most high, mahali utakatifu wa Mungu unaishi, mahali kuna msaada wa Mkristo, una uhuru wa kuingia ndani ndio ukaweze kujionea. Na ni kirifaa nyuma nimesema haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kwa hiyo nguo kupasuka, na haikuwa rahisi kwetu kupata uhuru. Na ndio njue hivi, hebu angalia Mark 15:37. Mark 15:37 hapo nyuma kidogo. Inasema, with a loud cry Jesus breathed his last. Ya kwanza ilikuwa 38, hii ni 37. Wakati Yesu Kristo alikuwa anakufa, sasa saa hiyo alikuwa msalabani. Kwa nini alitoa a loud cry? Wapendwa, huwezi ukalia bila uchungu. Ulikuwa uchungu na uchungu mkubwa. Na baada ya hiyo ndio tunapata verse 38, where now the curtain was torn. Baada ya kulia kwa uchungu na sauti kubwa, ndio ile nguo ikapasuka na kukakuwa na uhuru wetu. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Tukapata uhuru kupitia uchungu, uchungu mkubwa sana wa Yesu Kristo. Na baadaye Biblia inasema akapumua pumzi yake ya mwisho. Alipumua baada ya kuacha uhuru, alipumua baada ya kutuachia sisi uhuru wa kuingia pale mbele na kukaribia madhabahu ama the most high place where we can get the forgiveness, where we can get whatever we want. Praise God. Nikiendelea nasema hii inamaanisha nini? Nikipanua kidogo, inamaanisha ya kwamba basi Wakristo hatuna nia tena ama hatuna hitaji ya kumwendea mtu yoyote pale, kama vile mtumishi amekuwa akisema kutafuta misaada huko kwa mtu ambaye anaishi kwa ngorofa fulani. Unatembea miguu vumbi inaenda mpaka kwa kichwa, ukimtafuta huyo mtambiri ambaye ama muombaji ambaye atakuombea akutoe kwa shida, maafa yaliyo kwa mboma zako, sijui watoto kukosa shule, shida zote ambazo zimefuatana kwa nyumba yako, ili ukaweze kuokolewa. Maana mahali hupo huoni msaada. Tunaomba ndio, lakini hakuna miujiza, hakuna wakati wa kuangushwa pale mbele na kuombewa. Lakini ni wewe hujatambua wakati hupo, mahali papo utukufu huko na utakatifu ungali pale pale. Maana nguo ilipasuka. Nitategemea wewe mwenyewe utakaribia.
Pale mbele ukiwa haje? Moyo wako je umetakasika kama vile priest alikuwa anaingia? Je, roho yako imekamilika kuingia pale ili ukaweze kuchota ule utakatifu? Kama roho yako haijakamilika, wapendwa, basi utaweza kufikia mbali. Uhuru huko na huko hapa hapa, usiutafute mbali. Moyo wako unatosha, roho yako inatosha kabisa, na miguu yako miwili Mungu aliyekuumbia. Kanyanga bila uoga na karibia mbele mahali patakatifu, maana kabla apumue pumzi yake ya mwisho aliacha kama amepasua nguo na uhuru tukaupata. Bwana asifiwe. Naelekea kumaliza na utanifungulia Mark 16:6 ndio tuweze kujua ni vipi sasa Yesu Kristo aliweza kufungua hii njia, aliweza kutupea uhuru na hizi nguvu ama huu uchungu ulitokana na nini? Biblia inasema ya kwamba don't be alarmed, he said, you are looking for Jesus the Nazareth who was crucified. He has risen, he is not here. See the place where he was laid. Yaani Biblia inasema ya kwamba sisi wakati ambao tunakaa tukiwa tumezubaa, tukiona hakuna msaada mahali pa Mungu, mahali ambapo alitufungulia, tunakaa kama wale wa mama pale, ingawaje walifanya physically, lakini tukikuja kujifunza juu ya hili jambo inakaaje? Hawa mama wangekuwa na Roho Mtakatifu, wangejua hapa ndani wanaelekea mahali kuna ile mawe kubwa iliwekwa ndio Yesu Kristo asiweze kutoka kulingana na vile alikuwa amesema. Hakuna mtu, nguvu za Mungu zimemtoa, kazi yake imekamilika na amekomboa watu wake kama vile alikuwa amesema. Amefungua njia kwa kupasua ile nguo, na sasa huyu mtu Jesus of Nazareth, he is nowhere. Ameamka na ule mwili kulingana na nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu, na hayuko tena. Mnamtafuta kwa wafu, hayuko, ashafufuka na ameenda. Yesu Kristo anasema ya kwamba hapa tusirudi kutafuta kwa wafu, huko tunaenda hayuko, hako hapa, tumemwacha. Tukuje hapa ndio hako, ili tukaweze kujionea msamaha, tukaweze kujipatia ushindi, tukaweze kupata msaada wa shida zetu. Maana huko tunaambiwa hayuko, na mahali aliwekwa paangalie, hapana mtu, na anatangulia Galilii. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Praise God. Nifungulie Hebrews 10:19. Now, Hebrews 10:19 inasema, therefore, brothers and sisters, since we have confidence to enter the most holy place by the blood of Jesus, endelea, by a new and a living way opened for us through the curtain, that is his body. Endelea mpaka ufike 22. And since we have a great priest over the house of God, let us draw near to God with a sincere heart and with the full assurance that faith brings, having our hearts sprinkled to cleanse us from our guilt conscience and having our bodies washed with pure water. Praise God. Tumeambiwaje? Tumeambiwa tukaribie mahali patakatifu pa Mungu tukiwa na roho zimesafishika, si ndio? Roho ambazo zimetakazika zinaweza kukumbalika. Maana kweli naweza karibia hapa nikakuja kwa madhabahu ya Mungu, lakini kama nimekuja na chuki, nimekuja na yale magonjwa alikuwa anatajwa ile siku ingine, naweza saidika? Sitaweza. Naweza pata msamaha? Sitaweza. Lakini mambo yangu itabaki kuwa magumu kama yalivyokuwa zamani, na nitashangaa tutawatoa wapi tena priest ambao watatutuma tutafute mbuzi, tutafute kondoo ili waweze kumwanga damu itusaidie. Maana tunaishi maisha ya kale, maisha yaliyokuwa ya wakati wa Musa, wakati tunatafuta watu watuombee msamaha. Hapana Wakristo, ni sisi wenyewe tupande ili tukaweze kupata msamaha hapa, maana kuna msamaha. Bwana asifiwe.
Kuna msamaha. Na Yesu Kristo kabla have aliacha msamaha na alishinda. Na ndio maana unaona mahali aliwekwa haikuwa kawaida tena, aliamka na mwili na akatembea. Na wale walikuja kumwangalia wakaambiwa, mama, mnamtafuta mtu aliye hai kwa wafu, na hawezi akaisha pale. Hakuna mtu anaweza ishi na wafu, ashafufuka na ntangulia Galilei. Kwa hivyo basi tuko na freedom kwa kupata damu ya Yesu Kristo iliyo hai, ndio iliyotukomboa kwa mapingo na uchungu mwingi, akatusaidia na akatutafutia mahali pa msaada wetu. Na ninakuomba Mkristo pamoja na mimi ndani, kama kuna shida zinatusumbua, kama kuna kitu kabisa kinakusukuma, naomba upate urahisi na usikie jinsi ilivyo rahisi sana kutembea na kupinga magoti na kupata njibu. Maana Yesu Kristo alifungua njia, haijafungika tena. Kwa imani zetu tunaifunga, lakini imani zetu zikiwa strong, tumeambiwa confidence imetajwa pale, and again faith imetajwa. Tukiwa hivyo tutapata kile tutataka. Juzi tukiwa mahali tulikuwa kwa maombi, tuliomba nyumba kubwa. Kama mimi niliomba nipate nyumba za kukondisha, nimekuwa nikitamani sana, lakini kama hatuna imani hatutapata. Tunahitaji ziko, lakini tunahitaji imani na confidence pale ili tukaweze kupata, maana njia ilifunguliwa. Nataka kumalizia na ninamalizia kwa Hebrews 10:26. Wakati ambao Yesu amefungua hizi njia, je, kwa Mkristo ambaye anaendelea kufanya dhambi, kwake itakuwaje? Wakati unaendelea kufanya dhambi na Yesu Kristo alikufa, damu yake ya dhamani ikatuosha, tukawa wapya tena. Wakati tunarudi kwa dhambi, tunaifanya na tunajua kwetu itakuwaje? Biblia inasema hivi, if we deliberately keep on sinning after we have received the knowledge of the truth, no sacrifice for sins is left. I repeat it. If we deliberately keep on sinning after we have received the knowledge of the truth, no sacrifice for sins is left. Bwana asifiwe. Nafikiri inaweka wazi kabisa ya kwamba kama tutaendelea kufanya dhambi baada ya sisi kusamewa na kuonewa huruma na mtu kupata mapingo ama Yesu Kristo kupata mapingo aliyopata ya uchungu, I'm sorry, na tukaokoka, kama tutarudi tena kwa dhambi, hakuna damu ingine ya kutukomboa. Na ninaomba ili tutunze kile tulichopewa, ambao ni wokovu ambao tulipewa, tutunze kama mboni la jicho. Maana kama tutaachilia na kurudi nyuma, hamna damu ingine. Damu iliisha, maana ilikuwa ya Yesu Kristo. Kwa hivyo nashangaa wakati ule ambao unaitwa kule na unaambiwa upeane ng'ombe, mbuzi nyeusi, sijui nyeupe na hizo zingine, nataka ujue truly you are being cheated. Hakuna damu ingine ya dhamana kupita Yesu Kristo, na kila mtu ana uhuru wa kumkaribia na kumuomba na kutaka kile anataka. Unashinda tofauti. Wanafunzi mnashinda ya school fees, wamama mnashinda ya maboma, mababa shinda zinakusukuma, kazi imeisha, hata ile uko nayo haitoshei. Ni wapi pa kukimbilia? Hamna. Wazazi wako pengine hawako, maana watu wengi wanadanganyika chini ya dunia. Nikiambia mamangu naridhika, nikiambia babangu naridhika, lakini sasa vile tunaendelea kuwa nao wanaendelea kuisha, hawapo tena. Usichanganyikiwe, usiwe na hofu tena ya kwamba mama alifa, alikuwa ashakufa, ati mimi ni yatima. Hapana, wewe sio yatima. Ati mimi ni mjane. Hapana, usijiite mjane. Simama kwa utukufu wa Mungu, maana alifungua njia kwa kila mtu, ili kila mtu akajionee uzuri, kila mtu akapate school fees, kila mtu akapate anachohitaji, kila mtu akapate msaada wa moyo wake. Uombaye kwa siri naye atakuona kwa siri. Kuna mambo mengi inatusukuma ambayo huenda hata nikikwambia uyaseme hautayasema, maana ni ya kwako na ungetaka mwingine ajue. Lakini kuna msaada wa Mungu ambaye anaona sirini, hatasikia. Nimekuja kukumbusha siku ya leo ya kwamba kuna uhuru mkubwa Wa kuleta shida zetu kwa Mungu. Kuna uhuru mkubwa wa kumkaribia Mungu wetu, na hakuna kizuizi kamwe, na wala hakuna msaada popote. Basi huko tunapeleka pesa zetu, tusipeleke tena, tumkaribie Mungu wetu. Kuna urahisi mkubwa sana. Hatutatafuta mbuzi, hatutatafuta kondoo, hatutatafuta pesa, hatutahitaji pristi ambaye tujui moyo wake umefikia wapi na Mungu wake, bali ni sisi wenyewe tumwendee Mungu ili tukapate msaada. Bwana asifiwe. Naomba mbarikiwe na ninaomba kufika hapo.